Sasa kwenye utu uzima tukishafika tunataka kujiongoza, utashindwa. Lazima uwe na mtu wa kukuwajibisha. Huku duniani tunasema tunatakiwa tuwe na life coach, msimamizi wako anayekusaidia kutimiza malengo ambapo yeye alishawahi kufanya. Akusimamie, akuelekeze wapi utapata masoko, akuelekeze jinsi ya kuuza, akuelekeze jinsi ya kupata wateja. Mahali utakapokutana na changamoto umuulize, akusaidie. Unaanza huduma pia lazima uwe na kioo mbele yako, lakini wewe tu taka kujianzia, mimi naanza tu mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, hakuna jipya chini. Usitake kuvumbua cha kwako, hamnaga kipya, vyote viliwahi kuwepo. Kwenye kila unachokifanya wako watu walishatangulia kufanya, kajifunze kwao. Sio kila mtu anatakiwa kuyaona maono yako, lakini lazima awepo mtu utakaemba maono yako, malengo yako, awe anayaangalia.